الحمد لله، الحمد لله رب العالمين القائل في محكم كتابه العزيز: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. أحمده سبحانه الذي عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وترك لنا ما إن تمسكنا بهما لن نضل أبدا، كتاب الله وسنته صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أيها الإخوة، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. اللهم اجعلنا من المتقين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. آمين آمين آمين. Ndugu zangu Islam, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, twamshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetufikisha ndani ya mwezi mtukufu huu wa Dhulhijja, ikiwa ni miongoni mwa ile miezi mitukufu aliyosema Mola Subhanahu wa Ta'ala, fala tadhlimu fihinna anfusakum, musiwe ni wenye kuzidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi mitukufu hiyo. Na vile vile twamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetufikisha ndani ya makumi haya ya mwanzo ndani ya mwezi mtukufu huu wa Dhulhijja, makumi ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyaapia aliposema walfajri wa layalin ashir. Ndugu zangu Waislamu, kutokamana na makumi haya na msimu huu ambapo ni msimu wale wenzetu walioko kule waliokwenda kwa ajili ya ibada ya haji wanajiandaa, wako karibu karibu na kufanya amali za haji. Tunaombea Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah awasailishie na waifanye haji zao ziwe ni mabrur ya Rabbil Alamin, warudi majumbani mwao salama salmini ya Rabbil Alamin. Na sisi ambao hatukujaliwa kwenda, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie na sisi zile amali ambazo tunazozifanya kwa ajili yake ya Rabbil Alamin. Ndugu zangu Waislamu, ndani ya masiku haya 10 kuna siku ambayo nimeikusudia leo tuizungumzie kama aya nilivyoisoma, alivyosema Mola Subhanahu wa Ta'ala, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo inshallah maudhui yetu ya leo tutazungumzia ubora wa siku ya Arafa. Ubora wa siku ya Arafa. Siku hii ndugu zangu Waislamu ina historia kubwa. Siku ya Arafa ina historia kubwa Ndani ya dini yetu hii ya Kiislamu. Miongoni mwa historia zinazopatikana ndani ya siku ya Arafa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya kwamba al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Siku ya Arafa ndiyo siku ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoikamilisha dini hii. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na vile vile nimewakamilishieni neema yangu. Wa raditu lakumul islam dina, na vile vile nimekuridhieni kuwa Uislamu ndiyo dini yenu. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin ala ni'mati lislam. Twamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia sisi ni miongoni mwa Waislamu. Neema kubwa miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizotuneemesha ni kuwa wewe na mimi tu Waislamu. Alyawma akmaltu lakum dinakum, ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoikamilisha dini hii, siku ya Arafa. Miongoni mwa ubora wa siku ya Arafa ni siku ambayo, ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoiapia siku ya Arafa aliposema Mola Subhanahu wa Ta'ala, wasamai dhati alburuj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Wa shahidin wa mashhud ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiapia siku hii ya Arafa. Miongoni mwa ubora wa siku hii ya Arafa, ndugu zangu Waislamu, annahu yaumun aqsama Allahu bih, ni siku ambayo Allah aliyoiapia. Miongoni mwa fadhila au ubora wa siku hii ya Arafa, ndugu zangu Waislamu, ni saumu ya siku ya Arafa inamfutia mtu madhambi ya miaka miwili, ule ubora wa siku ya Arafa. Na vile vile katika ubora wa siku hii ya Arafa, ndugu zangu Waislamu, ni siku ambayo tuliweka saini, sisi tuliweka saini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukakubaliana na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba yeye ndiye Mungu wetu siku hii ya Arafa. Miongoni mwa faida ama ya ubora wa siku hii ya Arafa, ndugu zangu Waislamu, ni siku ambayo ulimwengu mzima Waislamu wote waliokusanyika kule katika uwanja huu wa Arafa na wale ambao hawakukusanyika kule lakini wakafuata mstari wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni siku wanaofutiwa madhambi yao wote. Ndugu zangu Waislamu, siku hii ya Arafa ni siku iliyo na historia kubwa kama nilivyotangulia kusema. Kwa hiyo ni siku kubwa sana. Hivi tunavyozungumza, wale wenzetu wanajiandaa siku ya Jumatatu, Allah akiwaafikia, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaafikie wakaipate hii siku ya Arafa. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, wa atmamtu, na nikakamilisha neema zangu kwenu nyinyi. Aya hii, kipande hiki cha haya kinaoana na kipande chengine cha aya inayosema watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila likalimatihi wa huwa as-sami'ul alim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema maneno yake yamekwisha maneno yake ya Allah subhanahu wa ta'ala yamekwisha kamilika. Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adila, kweli, maneno ya kweli na uadilifu yamekwisha kukamilika. Kwa hiyo yoyote yule miongoni mwetu atakayezuka kwa ajili ya kuyabadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoweza. Allah anasema la mubaddila likalimati, hatoweza kuyabadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila likalimatihi wa huwa as-sami'u al-alim. Allah jalla jalalu yeye yasikilia, yasikiza, Allah yasikia tena. Allah jalla jalalu alimun, ni mjuzi, pamoja na ujuzi wako ulionao, lakini umshindi Mola subhanahu wa ta'ala. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Hadithi an Abi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu anna rajulan min al-yahud qala lahu ya amira al-mu'minin aya fi kitabikum taqra'unaha law alayna ma'shara al-yahud nazalat latakhadhna dhalika al-yawma 'ida. Qala ay aya? Qala al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Qala Umar qad arafna dhalika al-yawm wal makan alladhi nazalat fihi ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa qa'imun bi'Arafa yawm al-jum'ah. Hadithi hii iliyopokewa na sahaba Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, anna rajulan, kwamba yuko mtu min al-yahudi, miongoni mwa Mayahudi, qala lahu, alisema kumwambia Umar bin al-Khattab, ya amira al-mu'minin, ewe kiongozi wa Waislamu, aya fi kitabikum taqra'unaha, kwenye kitabu chenu kuna aya ambayo mwaisoma mara kwa mara nyinyi Waislamu. Lau alaina ma'shara al-yahud, lau ingeliteremka aya hiyo kwetu sisi Mayahudi, latakhadhna dhalika al-yawma ida, tungeifanya siku hiyo iliyoteremka aya hiyo kwetu ni siku ya sikukuu. Qala, akasema Umar kumuuliza Myahudi yule, ayi aya, ni aya hipi hiyo? Qala, akasema Myahudi, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Aya yenyewe ewe kiongozi wa waumini ni hii. Qala Umar, akasema Umar radhiyallahu anhu, qad arafna dhalika alyawm, qad arafna dhalika alyawm wal makan alladhi nazalat fihi ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Sisi twaijua siku iliyoteremka aya hiyo, wal makani alladhi nazalat fihi ala an-nabiy, na mahala ilipomteremkia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sisi twajua. Wa huwa qaimun bi'Arafa, ilimteremkia Mtume ikiwa Mtume amesimama katika Arafa, yaumul jumaa, ikiwa ni siku ya Ijumaa. Yani kana kwamba Omar wamwambia yule Myahudi, sisi twaijua vizuri kuliko wewe. Wewe unasema aya alyauma akmaltu, lau ingeleteremka aya hiyo siku iliyoteremka mngeifanya sikukuu. Sisi twaijua mpaka sehemu iliyoshuka aya hiyo, ilikuwa siku ya Ijumaa na ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesimama katika Arafa, aya hii ikateremka, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Ndugu zangu Waislamu, siku ya Arafa ni siku kubwa sana, ni siku kubwa sana. Siku hii twaambiwa ya kwamba hii ni siku ya sikukuu kwa wale waliosimama katika uwanja wa Arafa. Ni siku ya sikukuu, annahu yaumu idun li ahli almawqif, ni siku ya sikukuu kwa wale waliosimama katika uwanja wa Arafa. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, yaumu Arafa wa yaumu nahri wa ayamu tashrik idana ahlu lislam wa hiya ayamu lakli washurbi. Yasema Mtume alayhi salatu wassalam, siku ya Arafa na siku ya kuchinja na zile siku tatu ayamu tashrik, hizo zote ni sikukuu ya Waislamu. Sikukuu hii Waislamu wale na wanywe, ni siku ya kula na kunywa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, siku ya Arafa iko mbele yetu, twakumbushana ili tusiwe ni wenye kukosa fadhila ndani ya siku ya Arafa iliyoko mbele yetu. Siku hii Allah subhanahu wa ta'ala, kama nilivyotangulia, Miongoni mwa fadhila zake Allah aliyaapia akasema, wasamai dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Siku hii Allah subhanahu wa ta'ala aliapia, fahuwa al-yawmul mashhud fi qawlihi ta'ala wa shahidin wa mashhud. Akatafsiri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hadithi iliyopokewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala al-yawmul maw'ud yawmul qiyama, siku iliyoahidiwa ni siku ya kiyama. Wal yawmul mashhud, siku ya kushuhudiwa, yaumu Arafa, ni siku ya Arafa. Washahid yaumul jumaa, rawahu Tirmidhi. Ndugu zangu Islam, twakumbushana haya, twayajua yote, lakini mwanadamu ni mtu mwenye kusahau. Siku hii ya Arafa, ndugu zangu Islam, katika yale ubora wa siku hii ya Arafa ni siku ambayo saumu inasababisha mtu kufutiwa madhambi ya miaka miwili. Hadith an Abi Qatada radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam suila an sawm yawm Arafa faqala yukaffiru sanata al-madiya was-sanatu al-qabila, rawahu Muslim. Abi Qatada yasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam suilan an sawmi yawm Arafa, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa kuhusu kufunga siku hii ya Arafa. Hii kufunga siku ya Arafa mvipi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema saumu ya Arafa yukaffiru sanata almadhiya, ya kufutia madhambi ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Ndugu zangu Waislamu, hii ni ofa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tuna madhambi mengi, tumemkosea Mola subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka hizi sehemu ili watu waweze kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wawe ni wenye kufutiwa madhambi yao. Ndugu zangu Waislamu, hii siku isikupite bure, isikupite kama siku nyingine zinazokupita. Ndugu zangu Waislamu, siku hii sisi tuliweka ahadi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukakiri ya kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye Mola wetu. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum alastu birabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Hii ni ahadi ndugu zangu Waislamu, tumeichukua mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hii ya Arafa. Siku hii ya Arafa Allah Subhanahu wa Ta'ala alizichukua roho yangu na yako na za watu wote, akaziweka kwenye mikono yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaziuliza alastu birabbikum, mimi siye Mola wenu? Tukakiri sote kabla hatujatoka matumboni mwa mama zetu. Qalu bala shahidina an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Tukakiri na Allah akasema Subhanahu wa Ta'ala, kama mshakiri msije mkasema ya kwamba mumeghafilika na ile ahadi mliyoichukua. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, siku ya Arafa ni siku ambayo ina historia kubwa. Siku ya Arafa ina historia kubwa, isitupite ndugu zangu Waislamu. Yaumun maghfiratu dhunubi wal itqu minan nar, ni siku ambayo watu wanafutiwa madhambi na wanaachwa huru na moto. An Aisha radhiyallahu anha an nabii sallallahu alayhi wasallam ma min yawmin aktharu min an ya'tika Allahu fihi 'abdan minan nari min yawmi Arafa wa innahu layadnu thumma yubahi bihim almalaika fayaqulu ma arada haula. Wa an Ibn Umar anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha ta'ala yubahi malaikatahu ashiyata Arafa bi ahli Arafa fayaqulu unzuru ila ibadi atawni shu'than ghubran. Allahu akbar. Aisha radhiyallahu anha yasema hakuna siku, yasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hakuna siku, ma min yaumin, hakuna siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yuawacha watu wengi huru na moto kuliko siku hii ya Arafa. Siku hii ya Arafa, miongoni mwetu wengi wetu tunaachwa huru na moto. Onyesha picha kwamba wewe unataka kufutiwa madhambi yako. Onyesha picha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba unautaka msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usikae ukasema msamaha wa Allah utaupata hivi hivi, mpaka umuonyeshe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe unataka kusamehewa madhambi uliyomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku hii isikupite wewe hukujaliwa kwenda Maka, isikupite siku hii, ifunge, funga swaumu ya asubuhi mpaka jioni kama kawaida. Tafutiwa madhambi ya miaka miwili, mwaka ushaumaliza huu, twaumaliza na Dhulhijja, na mwaka utakaokuja mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala yafuta madhambi. Wataka zaidi ya nini wewe? Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu wote utaingia peponi isipokuwa yule atakayekataa mwenyewe kuingia peponi. Kama umefutiwa madhambi yako, umefika mwisho wa mwaka huu, Allah amekufutia madhambi, mwaka utakaoanza tayari ushafutiwa madhambi kwa sababu ya saum. Wewe wataka nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ya ayuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim, waghurikana nini kwa Mola wako? Siku moja Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe madhambi yako uliomkosea sirran wa alania, Allah anakusamehe. Muombe Mwenyezi Mungu ifunge siku hii kabla haijafika siku ambayo utakuja kufedheheshwa. Allah anasema yauma tubla sarair, iko siku siri zote zitafichuka. Kwa hiyo kabla haijafika siku ya siri kufichuka, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ayafute haya mambo ambayo yatakuja kukufedhehesha mbele ya umma. Ndugu zangu Waislamu, siku hii hakuna siku ambayo Allah anawasamehe wengi na moto wa Jahannam isipokuwa siku hii ya Arafa. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anasema siku hii ya Arafa Allah huteremka chini katika wingu ya kwanza. Alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoteremka katika wingu wa kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwajifakiri mbele ya malaika wake, akiwaambia malaika, kuwaashiria watu walioko kwenye uwanja wa Arafa, ma arada haula, ma arada haula, wataka nini hawa? Kila mtu anshika sehemu yake yaomba, Rabbana atina fid dunya, Rabbana atina fid dunya, Rabbana atina fid dunya. Allah ameshateremka ashiyatan, jioni, yuwasema na malaika, waangalie hawa waja wangu wataka nini hawa? Wengine wantoka Kenya, wengine wantoka Tanzania, wengine wantoka wapi, wote wankusanyika hapa. Tena nguo chafu, manywele timtimu, vumbi, wote hawa wataka nini hawa? Allah Subhanahu wa Ta'ala yuambia malaika, ishhadu anni kad ghafartu lahum, shuhudilieni kwamba nimewasamehe hawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie ndugu zetu hajjan mabrura rabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu, siku hii kama nilivyotangulia kusema ina historia kubwa ndani ya dini hii. Sasa basi, itafute Arafa ya kweli, itafute Arafa ya kweli, usije ukaingia mahala palipo na mitaru. Itafute Arafa ya kweli. Arafa ya kweli siku ya Jumatatu. Arafa ya kweli iko Jumatatu. Funga Jumatatu, funga Jumatatu. Hii ndiyo Arafa ya kweli. Ukitaka feki utaingia mwenyewe kwenye mitaru. Twahusiana ndugu zangu Waislamu, twahusiana ndugu zangu Waislamu, isije ikapita hii siku kana kwamba haikupita, wewe uko hai. Tuko hatuna imani hivyo kwamba tutafika, lakini twamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe, na inshallah Allah Subhanahu wa Ta'ala atatufikisha ya Rabbil Alamin. Ndugu zangu Waislamu, tuifungeni siku hii, Siku ambayo ina historia kubwa, siku ambayo Allah ameikamilisha dini hii, dini ambayo haihitaji tena ukarabati, ishamalizwa, Allah ashaikamilisha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Dini inayotambulika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala al-Islam, wa raditu lakum al-islama dina waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi alwahidul ahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب لنا يا رب العالمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم زين أخلاقنا بالقرآن، ونجنا من النار بالقرآن، وأدخلنا الجنة بالقرآن. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقيموا الصلاة.